Breez TV, the world comes to you.
Serikali ninayoiongoza kama ambavyo zilikuwa serikali zilizonitangulia, tutaendelea kushirikiana na madhehebu yote katika nchi yetu kwa ajili ya kuleta maendeleo ya Watanzania. Niwaombe ndugu zangu waumini mbalimbali wa dini mbalimbali muweze kuamini kwamba serikali ninayoiongoza itaendelea kushirikiana na madhehebu yote ili kuleta ustawi na maendeleo ya Watanzania yote. Ninaliomba pia kanisa liendelee kuiombea serikali na kuwaombea waumini wake. Ninaamini wanaokula rushwa si wapagani tu, wanaobaka si wapagani tu, mafisadi si wapagani tu, wengine ni waumini wenu, na inawezekana wengine wako hapa. Sasa niliombe kanisa, wakati tunasherehekea miaka 150, muhubiri upendo, muhubiri amani, muhubiri mshikamano, lakini muhubiri sisi Watanzania wote bila kudai dini zetu, tuwe na imani ya upendo na kuondokana na maovu ambayo yanatutenganisha na Mungu. Ninaamini kwa njia hiyo tutaweza kulipeleka taifa mahali pazuri. Tutafanikiwa kutimiza yale ambayo yameahidiwa na Bwana wetu Yesu Kristo ya upendo na kufanya kazi kwa pamoja. Nimesimama hapa ndugu zangu kwa heshima kubwa, waheshimiwa maaskofu, ninawashukuru sana. Ninawashukuru sana. Nawashukuru sana. Yapo ambayo yamezungumzwa kwamba kuna changamoto ambazo zinawakabili. Nataka muamini kwamba hizi changamoto tutazitatua pamoja. Zile tutakazoziweza tutazitatua, na zile ambazo ziko katika upande wenu, hasa kwa kuwaombea waumini, na ninyi muzishughulikie, msizilete kwangu, ili taifa hili liweze kwenda mbele kwa upendo mkubwa. Waheshimiwa makardinali, waheshimiwa maaskofu wakuu, maaskofu, mapadri, watawa na ndugu zangu wa Kristo, nilifikiri nitoe salamu hizi za upendo wa serikali mlioiweka madarakani kwenu na kuwathibitishia kwamba serikali hii haiwezi kuwatupa. Itafanya kazi kwa upendo mkubwa, kwa kumtanguliza Mungu katika kuwaletea maendeleo wa Tanzania wote. Niwaombe ndugu zangu muendelee kutuombea, na mimi nahitaji maombi sana kutoka kwenu. Msiniache. Ninafahamu changamoto ya kazi hizi ni ngumu sana. Ninawashangaa sana wakina Mzee Kikwete na Mzee Mkapa, na saa nyingine nawaonea wivu, walimalizaje wao ile miaka 10, kwa sababu ni kazi ngumu, inahitaji maombi kweli kweli. Kwa hiyo niwaombe ndugu zangu, tuendelee kumtanguliza Mungu ili taifa letu liendelee kuwa la amani, ili taifa letu liendelee kuwa la maendeleo. Changamoto ni nyingi, lakini mambo yanaenda vizuri. Kwa msaada wenu na kwa msaada wa Mwenyezi Mungu tutafanikiwa, na kwa pamoja tutafanikiwa. Waheshimiwa maaskofu, ninawashukuru sana. Nawashukuru sana kwa ibada nzuri, na kushukuru sana Baba Kardinali John, ni somo wangu na mimi ni matunda ya uinjilishaji. Nilienda huko Lakini ni kweli wanaoitwa ni wengi, wanaochaguliwa wachache. Mimi sikuchaguliwa, lakini mtambue kwamba mimi bado ni mwenzenu na siwezi kuwatupa. Ndugu zangu waumini na wananchi wa madhehebu mengine waliokusanyika nasi hapa, umeonyesha upendo mkubwa wa kuienzi siku hii. Siku hii ni special. Siku hii ni muhimu. Siku hii ni ya kipekee katika historia ya Tanzania. Mungu ibariki kanisa. Mungu abariki wana Bagamoyo walioupokea Ukristo hapa. Mungu abariki maaskofu, mapadri, masista na watawa wote. Mungu ibariki Tanzania. Asanteni sana kwa kunisikiliza.
Makofi. Ni mtume nani? Ni mtume.
Breez TV, the world comes to you.